Karibu katika ulimwengu mwingine tena leo katika historia ya siku kama ya leo Septemba mosi ya mwaka wa 1985, miaka 36 iliyopita. Mpiga mbizi wa Kimarekani Robert Ballard na timu yake walifanikiwa kupata mabaki ya meli kubwa ambayo ilizama maarufu kama Titanic baada ya kuzama mnamo mwaka wa 1912. Robert Ballard, jina kamili akifahamika kama Robert Duane Ballard, amezaliwa Juni 30 ya mwaka wa 1942 huko Kansas nchini Marekani. Na bwana huyu ambaye alibobea katika masuala ya bahari, lakini pia ni mtaalamu wa jiolojia baharini. Yeye ni mtaalamu zaidi wa masuala ya kuzama kwenye kina cha bahari na ni mtu ambaye ameweka misingi imara ya ekolojia ya kina kirefu baharini. Lakini pia anajulikana zaidi kama mgunduzi wa ajali ya Titanic ya mnamo mwaka wa 1985. Ballard alikuwa huko San Diego, California nchini Marekani, ambapo katika maisha yake alivutiwa zaidi na mambo ya bahari, lakini pia alipata mafunzo yake katika chuo kikuu cha California huko Santa Barbara na kufanikiwa kupata digrii yake katika masuala ya kemia na jiolojia, na hii ilikuwa mwaka wa 1965. Haikugundulika licha ya majaribio mengi kupita juu ya chombo hicho, lakini mnamo Agosti 1985 ambapo alianza utafiti wake akiwa ndani ya meli ya utafiti ya jeshi la wanamaji la Marekani ya Nor, Septemba mosi ya mwaka 1985, tarehe kama leo, picha ya kwanza ya mjengo wa bahari ilirekodiwa wakati boilers zake kubwa nazo ziligunduliwa. Video ya baadaye nayo iliweka wazi ya kwamba meli hiyo kubwa ya Titanic iliyokuwa imezama mnamo 1912 katika bahari ya Atlantic ilikuwa imelala na kuonekana ikiwa vipande viwili, na mwili wa meli hiyo ulikuwa wima kwa sehemu kubwa. Siku kama ya leo Septemba mosi ya mwaka wa 1985, miaka 36 iliyopita, mpiga mbizi wa Kimarekani Robert Ballard na timu yake walifanikiwa kupata mabaki ya meli kubwa ya Titanic baada ya kuzama kwa meli hiyo kwenye bahari Atlantic mnamo mwaka wa 1912. Leo katika historia.